Ladies and gentlemen, popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Siku moja ambayo imeweza kupita, Naibu Rais Kithure Kindiki aliweza kufanya kikao na wabunge kutoka maeneo ya Mlima Kenya. Kindiki aliweza kusema kwamba alifanya kikao na wabunge kutoka kaunti ya Laikipia, Nyandarua, Nakuru, Kiambu, Murang'a, Kirinyaga, Nyeri, Embu, Meru pamoja na Tharaka Nithi katika makazi yake jijini Nairobi upande wa Karen, makazi ya naibu rais. Wabunge ambao waliweza kufika kwenye ule mkutano wa Kithure Kindiki, Kindiki alisema kwamba ni wabunge 54. Wengine waliweza kuboycott, mtu kama vile Ndindi Nyoro. Nilijaribu kuangalia hizi picha niweze kuona endapo alikuwa, sikumuona. Mbunge kama vile Gathoni Wamuchomba sikumuona, Wa Maua sikumuona. In short, wale wabunge ambao wako na ushirika wa karibu na Rigathi Gachagua hawakukuwa hapa kwenye huu mkutano ambao naibu rais Kithure Kindiki aliweza kuandaa. Ila wapenzi watazamaji, picha ambazo ziliweza kutokea kutoka kwa mkutano wa Kithure Kindiki zinazungumza habari tofauti. Angalia picha kama hiyo, mpenzi mtazamaji, hiyo picha ya kwanza. Wabunge wamenuna. Mbona wananuna? Na walikuwa wamefika kwenye mkutano wa naibu rais, chaguo lao. Picha ya pili ndio hiyo, wameshangaa. Picha ndizo hizo, tukiendelea kumaliza uchambuzi wa hizi picha. Wakati mwingine wanasema kwamba posture ya mwananchi, facial expression, the body language speaks a lot. Wanasema kwamba the body language can betray you, and the body language has betrayed these people. Why do you think they look unhappy? And why do you think Kithure Kindiki convened a meeting with Mount Kenya MPs and some MPs did not attend? Hicho ndicho tunataka kuweza kukiangazia. Lakini kama wewe ni mgeni hapa, mpenzi mtazamaji, ninakuomba uweze kuchukua sekunde yako 1 2 3, ukapiga subscription, ulike video kipindi ambapo tunataka kuweza kuchambua haya maneno uweze kuyaelewa kwa lugha nyepesi ya Kiswahili. Karibu tusonge mbele. Kitu cha kwanza ambacho unapaswa kuweza kukijua, hawa viongozi waliweza kuitwa na Kithure Kindiki kuenda kuzungumza jinsi ambavyo watamkaribisha Rais Ruto eneo la Mlima Kenya. Hata gazeti la Taifa Leo siku ya Jumapili limeweza kuripoti kwamba Rais Ruto anatarajiwa eneo la Mlima Kenya wakati wowote kuanzia sasa hivi baada ya kuweza kumaliza ziara yake eneo la Nairobi. Rais, taarifa ambazo tunaambiwa kwamba ataenda kukaa Sagana State Lodge kwa wiki mzima ili kujaribu kuwatongoza wana Mlima Kenya kutomsikiliza Rigathi Gachagua ila kubaki ndani ya serikali. Hii ni mara ya kwanza kabisa kwake Rais Ruto kurejea eneo la Mlima Kenya baada ya siku 121, 121 days tangia Rais Ruto alipoweza kukanyaga eneo la Mlima Kenya. And the last time President Ruto alikuwa upande wa Mlima Kenya ilikuwa ni Meru, kipindi cha kuapishwa kwa Askofu Mahala ambapo Rais Ruto aliweza kupigiwa kelele sana na wanamlima Kenya baada ya kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. So, kipindi ambapo Rais William Ruto ataelekea eneo la Mlima Kenya, wataenda kukabiliana moja kwa moja na wafuasi wa Rigathi Gachagua. So, hawa wabunge waliweza kuitwa na Kithure Kindiki kuenda kumobilize the ground. Of course, we all know that Mount Kenya is hostile against President Ruto, or is hostile to President Ruto. But now they want to use money to welcome President Ruto. So hawa wabunge wameshangaa hivi, tutaweza tukawapea vijana pesa na wakose kukuja? That is what they are wondering. Wabunge kama vile Ndindi Nyoro hawakukua, mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba hakukua, wa Maua hakukua, wabunge wengi hawakukua. So they are wondering, hizi sehemu ambazo wabunge hawakukua, je, watembelea hizo sehemu ama vipi? Because hebu niambie, Ndindi Nyoro amefanya maendeleo kwenye constituency yake karibu yote. Rais Ruto ataenda kufanya nini huko? Rais Ruto ataenda kufanya nini huko? So they were speaking on how to welcome President Ruto. Lakini kitu ambacho kinaonekana kimeweza kuwachanganya ni kuweza kuwatafuta watu ambao wataenda kumlaki President Ruto. Kulingana na taarifa ambazo zimeweza kutolewa, Rais Ruto ataanzia ziara upande wa Mount Kenya East, nyumbani kwake Kithure Kindiki, kwa sababu Kindiki amekuwa akifanya mikutano sana na wabunge, MCAs na magavana wa Mount Kenya East, Meru, Embu pamoja na Tharaka Nithi. Akipata kwamba wanamkaribisha kwa shangwe na nderemo, jinsi ambavyo Kithure Kindiki ameweza kuomba watu wa Mlima Kenya pamoja na wabunge waweze kumlaki Rais Ruto kama mfalme. Akipata kwamba analakiwa Mount Kenya East, atafululiza kuelekea Mount Kenya West. Lakini President Ruto akipata kwamba iko hostile, atamalizia Mount Kenya East, kwa sababu Mount Kenya West ni ngome yake Rigathi Gachagua. So watakuwa wanakabiliana kati ya Rigathi Gachagua na William Ruto. And I don't think that Rigathi Gachagua is quiet. Hawezi kuona William Ruto akimchokonoa. Number two, they went to discuss miradi ambayo Rais Ruto ataenda kuzindua, kwa sababu ukiweza kuangalia hapa ama ukiweza kusikia nikusomee, Rigathi Gachagua ama Kithure Kindiki aliweza kusema kwamba Karen Nairobi City County Kenya consultative engagement with 54 MPs from Laikipia, Nyandarua, Nakuru, Kiambu, Murang'a, Kirinyaga, Nyeri, Embu, Meru and Tharaka Nithi counties to track progress of national government development projects and implementation of government programs in the areas of representation of the official residence in Karen. So aliweza kusema kwamba walienda kuzungumzia maendeleo. So hapa walikuwa wanazungumza Rais Ruto ataenda kufungua miradi gani? Ataenda kuzungumzia kahawa, ataenda kuzungumzia ufugaji wa kuku, ataenda kuzungumzia ufugaji wa ng'ombe, ataenda kuzungumzia ufugaji ama ukulima wa makadamia, ukulima wa kofi, ukulima wa majani chai pamoja na mambo mengine. Hayo ndio nimeweza kuambiwa Rais Ruto ataenda kuzungumzia sana. Unanielewa wapenzi watazamaji? So kitu cha pili ambacho kiliweza kuwapeleka upande ule ni kuzungumzia yale ambayo Rais Ruto ataenda kulaunch. Number 3, huu mkutano, kitu ambacho unapaswa kukijua, umekuja baada ya Rais William Ruto pamoja na Raila Odinga kufanya kitu ambacho kinaitwa handshake. Na ukiweza kuangalia wabunge wengi ambao waliweza kuchaguliwa na chama cha UDA kuniradhi, kutoka eneo la Mlima Kenya, they were against the handshake of Uhuru and Raila. Kitu ambacho walienda kukizungumzia pale ni hichi: how are they going to survive in this government of handshake between Raila Odinga and Ruto? Bearing in mind that they rejected the handshake between Uhuru Kenyatta and Raila Odinga. How is the ground taking in the news of handshake? Hayo ndio walienda kuzungumzia. Number 3, and this might be the main one, they went to discuss about the coming cabinet reshuffle. Kuna mabadiliko ambayo yatafanywa ndani ya kamati ya mawaziri, na hilo ni jambo ambalo unapaswa kulijua wakati wowote kuanzia sasa hivi. Na kuna tetesi kwamba waziri wa utalii Rebecca Miano ataenda nyumbani ama aweze kubadilishwa, achukuliwe kwenye sekta nyingine, aondolewe kwenye waziri. Kuna tetesi kwamba waziri Justin Muturi ataondolewa kwa sababu inaonekana kwamba wamekosana na William Ruto asubuhi na mapema. Number 3, kuna waziri wa sanitation and water Eric Muuga ataondolewa. Kando na Muturi kukosana na Rais Ruto, au wengine wataondolewa kwa kile ambacho kimesemekana kwamba they are incompetent. Na Rais Ruto anataka mtu mwenye anaweza akazungumzia miradi yake kuelekea kwa wananchi. So they went to discuss hizi nafasi tatu ambazo hao watakuja kuondolewa, tuweke nani, tuweke nani, tuweke nani pale, kwa sababu na wao watataka hizo nyadhifa zisalie eneo la Mlima Kenya. Nasikia Peter Munya anarejea ndani ya serikali. Number 4 or number 5, what you have to know, they went to discuss on how to counter Rigathi Gachagua influence in Mount Kenya. Bado issue ya Rigathi Gachagua kukuwa famous upande wa Mlima Kenya inawasumbua sana. Waliweza kumtafuta Maina Njenga aende kuwafanyia kazi eneo la Mlima Kenya, kumaliza ufuasi wa Rigathi Gachagua kabisa. But Maina Njenga mambo mawili yakammaliza. Number 1, kuna pesa ambazo walikuwa wameelewana na Rais Ruto 400 million ndiposa aweze kumaliza kibarua, akalipwa kidogo, zingine hakupewa. Number 2, Rigathi Gachagua aliweza kuharibu naoni yake kabisa, akasema kwamba msikubali mtu wa Mungiki akuje kutawanya eneo la Mlima Kenya. So kutokana na hayo mambo yakafanya Maina Njenga akapotea. Now it is upon Kithure Kindiki and the MPs to plan how to counter Rigathi Gachagua's influence. More so, in this time Rigathi Gachagua is quiet. How is Rigathi Gachagua quiet? Gachagua alipoweza kuondolewa mamlakani, alianza kufanya consultative meetings. Anawaita viongozi wanazungumza, anatandika online. Na Kithure Kindiki alipoweza kuona jinsi ambavyo Rigathi Gachagua anafanya mambo, anaita viongozi wanazungumza na yeye, Kithure na yeye akaanza kuita viongozi kuelekea upande wa Karen wanazungumza. Sasa hivi Rigathi Gachagua ameweza kukimya. Sometimes silence ni mbaya. Sasa wanashangaa huyu mwanaume ametulia wiki mzima hajaweza kuupload chochote online, anafanya nini kwa ground? Sometimes it's better to make your moves silently. Sasa hicho ndicho kinawauma. Huyu mtu anapanga nini? How are we going to counter him? Because Kithure Kindiki aliweza kuona njia mzuri ya kummaliza Rigathi Gachagua ni kuweza kuimitate, kuiga kila kitu ambacho anakifanya. Kama Gachagua anaita mkutano na yeye anaita mkutano upande wa Karen. Na Rigathi Gachagua alipoweza kugundua kwamba Kindiki anamuiga kwa kila kitu, aliacha kuonyesha mikutano yake online. Juzi kuna picha ambazo zimeweza kuleak online. Rigathi Gachagua akiwa amevalishwa nguo za kukua msemaji wa Wasomalia. Ikulu ikajaribu kungojelea Gachagua aweze kuchapisha hizo picha online, hakuchapisha. Meaning Gachagua is making silent moves. And I think niliweza kumuonya kwamba Akitaka kufanya kitu, wacha afanye chini ya maji, halafu watu wakuje kushtukia ama serikali ikuje kushtukia matunda. Unanielewa wapenzi watazamaji? So they are planning on how to counter Rigathi Gachagua. Kwa sababu Gachagua aliweza kuambia hivi, the day IEBC will be reconstituted, atawaomba wandani wake waweze kuresign ili ajaribu maji eneo la Mlima Kenya, wafanye by election wakitumia chama chake. So na wao wanajipanga, je, should these people resign, how are we going to deal with Rigathi Gachagua? I don't know what is your take, ladies and gentlemen, but inaonekana kwamba haya mambo ambayo nimeweza kukuambia hapa yaliweza kuwatia shaka sana hawa wabunge kutoka eneo la Mlima Kenya, na ndio maana unaona wameweza kustaajabu, wanaonekana ni kama wako kwenye kilio ama wako kwenye mazishi, wako kwenye matanga, yaani hawana furaha hata. See you in the next video. Sijui wazo lako ni lipi. And by the way, kuna shabiki yetu mwenye anaitwa Madam Margaret kutoka eneo la Mount Kenya. Madam Margaret aliweza kunitumia shilingi 200. Akaniambia kwamba hizo hata ukisema hewani hakuna tatizo. Akaniambia nunua kitu ambacho kinaitwa maembe uweze kublend. Na ndio hii, ninashukuru sana Madam Margaret, Mwenyezi Mungu akubariki mahala ambapo umeweza kuzitoa zirejee pale ama ziweze kurudishwa zaidi ya mara mbili. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.